Okay.
So swaga, kwa sababu unajua mwisho wa siku utajipa janga la mimi nataka nikakague simu ya mwanamke nione nini na baada ya kuona kandani unalia mtu mzima anafezeka.
Ulishakulia kwa sababu ya mapenzi labda kwa ajili ya mwanamke?
Ah, actually yes, niseme mnafiki. Nishawahi.
Ni mwanamke yupi? Ni Lulu au ni yule baby mama wako
Yeah, bibi mama nililia kabisa.
ambaye una mtoto naye tunamuona?
Lia sana kwa sababu kuna baadhi ya vitu pia nilikuwa naongea naye kwa uchungu, ujue ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana. Na kuna vitu vingi kwa ujue mimi sometimes najisacrifice na mwaga kwamba mara 10 mimi nipotee, lakini nampenda asipotee, yani akae safe.
You still love her.
Kwa ninavyotumia sasa sijamaliza wananikatisha.
Tunaenda hivyo ili tumalize haraka haraka tuingie kwenye Wasafi Fresh TV.
Kwa ninavyotumia energy yangu kumuelewesha kitu fulani, kumuonyesha kitu fulani afu akala labda kuelewa. Kwa mimi waga mtu fulani ninakuwa ai la, ya lazima sina ubaya naye.
Do you still love her?
Sina ubaya, Sina ubaya naye.
Sasa unaona unazunguka, umezunguka sana mdogo wangu.
Ah, nilikuwa nakuelezea.
Anaelezea na anayependa inaonyesha umezunguka, ulikuwa unazunguka, anazunguka huku na kule.
Yeah, sure.
So unampenda kama baby mama wako, right?
Yeah. Yeah, sure.
Na mtoto wenu sasa hivi ana umri gani?
I think so anatimiza mwaka this year. Nice, yes.
This year.
Nice mwaka sijui miezi 9. Inawezekana mwaka kana anatimiza mwaka au akamaliza mwakani ndo akatimiza. Nice.
Why did you guys break up though? Why did you guys break up?
Nani?
Why did you guys break up?
Yeye au nani?
You guys, wote wawili, kwa nini mliachana?
Ah, by the way, ujue inafika stage kuna vitu vyangu mimi anakuwa vipendi ambavyo pia ni lazima nivifanye kutokana na career yangu. Ndio maana nikasema watu wengi wanachanganya na wanasahau kwamba nje ya maisha ya muziki sisi ni wanadamu. Lakini pia nje ya maisha ya wanadamu sisi ni watu ambao tunafanya muziki. Kwa kuna vitu kwenye muziki ni kuvifanya ni sema lazima, sio hiari kusema eti kwamba nitaacha.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa tu ni mtafaruku wa kuelewana.
Kwa hiyo alikuwa anaanza kukutengenezea mipaka baada ya wewe kuwa maarufu na kuingia Wasafi na kazi zako.
No, mimi yani unajua naye muda sana kuliko hata Wasafi. Sasa shida inakutokea kwamba kuna vitu ambavyo analalamika actually kimahusiano yuko sahihi. Yani kimahusiano yuko simuonei, lakini sasa kisha kuja kikazi yangu mimi nakuwa niko sahihi na kuelekeza kwamba lazima hiki na hiki kiwepo, sababu ndo kazi yangu inataka hivyo.
Sahihi.
Yani sasa diva mtu akwambia anakuja hapa safi, paki makeup, vae mawani, yani ni kitu cha uongo.
Wanasema kitanuka. I have to choose, yani lazima I have to choose my career and my brand.
Kwa hiyo yani kwa kuna vitu lazima uzingatie. Kuna time mtu anaona kazi inabidi tuizingatie. Sasa inakuwaga ni ngumu pia kule. Mimi nimeona tu wasichana wengi ambao wanadate na wasanii wanawake wengi. Sometimes wanasahau kwamba sisi ni wasanii na kuna vitu tunavifanya kwa sababu ya kazi. Actually sisi wenyewe tuna wazazi, tuna ndugu, tuna rafiki ambao wanatuangalia huko mtaani wadogo, na tunajua vile vitu vinaishi, lakini kutokana na kazi zetu na the way ulaji wa kazi yetu ulivyowekewa umewekewa hivyo, kwa hiyo lazima tufanye.
Wadogo nini, yeah.
Sasa inapotokea ni ngumu kidogo kwenda kuelewana kwenye hiyo part inakuwa
Lakini anajua kuhusu you and Lulu and she's okay with it.
haya sure.
Na wanapatana na Lulu.
Na nani? Ah, sijawahi kutana na sidhani kama. Sidhani kama kwa nini sasa wakutane?
Kwa nini si Lulu anaweza akawa mke wako? You told me behind the mic kwamba unatarajia kumuoa. Na unatarajia kweli kumuoa Lulu, si ndio? Kwa ina maana atakuwa ni mama stepmother wa mtoto wako. Kwa lazima baby mama wako afahamiane na the new mom ili wapange mipango on how to raise the kid in case we haupo na Lulu anaishi wa mtoto.
Ah, sasa hii inategemeana kama mimi niko, mama yake pia yupo na
Amna ile parent wanasema co-parenting kwamba weekend hii hapa yeye anakuwa na mtoto, weekend hii wewe ndo unakuwa na mtoto
sisi hatuna noma, ni ubaya. Mimi mwanangu 24 hours kila siku namtaka.
uko naye. Ndo nazungumzia co-parenting. Kwa hiyo ina maana kama wewe upo, Lulu yupo, si ndio?
Sasa inategemeana kama yeye hataki kama kwenda kumuona mtoto sio lazima awepo. Ujue uzuri mimi yule ni mwanangu mimi na mwanangu babake hajafa, yuko hai na survive. Kwa hiyo kama ninahitaji mimi kwenda kumuona mwanangu, sidhani kama anahitaji tagi kusema eti kwamba anahitaji eti kundi la kwenda kumuona, no. Kama mimi mwenyewe nina nafasi ya kwenda kumuona, kama kuna mwingine atataka naye ataenda kumuona. Uzuri yule ni mtoto na mama yake yuko hai, ana
Lakini alishawahi kukaa na mtoto.
mimi sidhani. Hapana, unajua bado mdogo, kwa hiyo sijaanza hata ile mama yangu mwenyewe akimtaka inabidi aende, labda mtoto apelekwe kwa mama akashinde naye na mama yake.
Ah, okay.
Kwa hiyo still hata mimi nikimtaka inabidi niende kwa mama yake ndo nikacheze naye kwa sababu bado mdogo ananyonya nini.
Lavidavi.